Tumekuwa na semina ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, ambako mbali na kuelekezwa na mkufunzi ambaye ni mwanasayansi namna gani wanavyoweza kutumia tafiti mbalimbali kuweza kuandika habari, pia tumezungumzia namna ya kuweza kutumia sheria pamoja na maazimio ya kitaifa na kimataifa kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi. Haya yakiwekwa pamoja katika habari za afya ya uzazi inaweza kumuelewesha vizuri mwangaliaji wa ile habari, msomaji wa ile habari ama hata msikilizaji wa ile habari, kwa sababu tunahitaji kwamba hizi habari zinazoandikwa ziwe ni habari ambazo zinaleta mabadiliko chanya kwa wasichana, lakini pia kwa wanawake wa mijini pamoja na wale wa vijijini. Kwa hiyo tumewaita waandishi wa habari na kuwajengea uwezo kwa sababu tunajua kwamba kazi zao zinawagusa haya makundi ya wanawake wa mijini pamoja na vijijini pamoja na wasichana moja kwa moja. Watasikiliza, wataona ama watasoma kupitia vyombo vya habari na hata mitandaoni. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo kwetu ni muhimu sana kuweza kupeleka taarifa hizi za afya ya uzazi, lakini ni namna gani ambavyo wanaweza wakazipeleka na ziweze kuleta mabadiliko ndio kitu ambacho tumekuwa tukiwafanyia hapa. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna maazimio ya kimataifa pia ambayo yamewekwa kwa ajili ya masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo habari unapoiandika kwa mwandishi wa habari ukawa umeweka na sheria na kanuni ambazo zinaelekeana na ile habari yako, inamsaidia kwanza yule msomaji kuweza kujua kumbe kuna eneo la kisheria ambalo linagusa suala hili, lakini pia anaweza akapata athari gani kulingana na sheria ambayo unakuwa umeitumia. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kuwapa mbinu na nyenzo muhimu, kwa sababu endapo habari hizi za afya ya uzazi hazitaandikwa kwa kina na kuweza kuleta matokeo, basi itakuwa ni kama vile waandishi wale kazi yao walioifanya bado haijaweza kuigusa umma. Tumeona kukiwa na ongezeko la mimba za utotoni, tumeona kukiwa na ongezeko la matumizi yasiyokuwa sahihi ya dawa za mpango wa uzazi, tumeona mimba zikiwa zinaongezeka kutolewa bila watu kufika mahospitalini na hivyo kuleta madhara kwa wanawake, lakini pia tumeona ndoa za utotoni zikiendelea. Yote haya yanagusa moja kwa moja masuala ya afya ya uzazi na yanawagusa wanawake ambao wako mijini pamoja na wale ambao wako mashambani. Ushauri wangu kwa waandishi wa habari ni kuendelea kuandika habari hizi za masuala ya afya ya uzazi kwa wingi zaidi, kwa kina zaidi, kulingana na visa mbalimbali ambavyo vinatokea katika jamii yetu, na wasibaki kuandika katika matukio peke yake, bali waweze kuandika kwa namna ya uchunguzi, kwa namna ambayo inagusa maslahi ya umma, lakini pia hata kwa namna ambayo inaweza ikawa ya tunaita analytical, yani ya kuelezea namna ambavyo mambo mbalimbali yanavyotokea katika umma na namna ambavyo yanaweza yakabadilishwa ama yakaboreshwa zaidi, ikiwa ni huduma za afya ya uzazi pengine mahospitalini, lakini pia ikiwa ni namna ambavyo watu wanachukulia elimu ya afya ya uzazi, pia inaweza ikawa ni habari ambayo ikaandikwa kwa namna hizo tatu, yani uchunguzi kwa maslahi ya umma, lakini pia na kwa namna ambayo inaweza ikawa ni ya kueleza visa mbalimbali ambavyo vinatokea katika jamii yetu.
Mimi naitwa Kamila Mbwana, nimekuwa mshiriki leo katika mafunzo haya kutoka TAMWA ya afya ya uzazi, lakini pia tumeangazia mambo mengi ambapo sisi kama waandishi wa habari kitu ambacho tunapaswa kukifanya ama kukiandika ili tuweze kufikisha ujumbe kwa jamii ni pamoja na kuangalia sheria zinasemaje za kuhusiana na afya ya uzazi, lakini pia utoaji wa mimba, lakini pia mimba za utotoni, lakini pia tunaangalia sheria za watu wa nje zinasemaje ili kuweza kuandika kile ambacho kinaweza kukisaidia basi jamii yetu kuweza kuondokana ama kupunguza vifo vya watoto, lakini vile vile kuondokana na upungufu hata wa kufikia sifuri mimba. Kwa washiriki wenzangu ama waandishi wenzangu wa habari ama watangazaji, tuandike kwa kufuata misingi ya uandishi wa habari, tutafute kwa kina, tusome sana, tufanye research, tu balance story zetu ili tuweze kufikisha ujumbe ule ambao unastahili kuifikia jamii.